Mfano mzuri, mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa, nani ana nguvu? Si katendaji ndio kana nguvu? Mliwachagua watendaji nyinyi? Mtendaji wa kata na diwani, nani ana nguvu? Diwani hana hela, hela ziko kwa nani? Ukienda manispaa hapo utasikia mimi ni meya. Huyu meya hapo apige kelele afanye nini, hela nazo mkurugenzi. Meya na mkurugenzi, nani ana nguvu? Aliyechaguliwa ni meya au mkurugenzi? Haya, niulize swali lingine. Mbunge na mkuu wa wilaya, yeye mnamuogopaga nani? Mnamuogopa mkuu wa wilaya kwa sababu mkuu wa wilaya akija hapa, hapa pana OCD, hapa kuna magereza, hapa kuna usalama wa taifa. Anakuja hapa saluti na ving'ola, mnaanza kuogopa. Mkuu wa wilaya amemchagua nyinyi? Aliyechaguliwa ni nani? Katiba inasema mwakilishi wenu ni mbunge, lakini walioteuliwa na rais wana nguvu dhidi yenu, wala hawawakilishi nyinyi. Na ndio maana utasikia maelekezo kutoka juu. Rais akitoa maelekezo kwa jaji mkuu, kuna hakimu hapa atashindwa kukufunga. Semeni, atashindwa kukufunga. Na ndio maana sisi tulikuwa na hakimu pale Dar es Salaam na kina Heche, alikuwa anaitwa Simba na Mashauri. Tunajitetea, anasema hiyo hamna. Maelekezo yalikuwa kutoka wapi? Haya, kama OCD hata kama anakupenda vipi, maelekezo yakitoka kwa IGP, OCD atakusikiliza? Maelekezo kutoka wapi? Mfumo wa kufanyaje huo? Huo ndio mfumo wa kuteuliwa, ndio maana tunapinga hii mifumo yote. Magufuli alisema wewe mkurugenzi, nikupe gari, nikupe cheo, umtangaze upinzani. Alikuwa anamaanisha. Magufuli anapiga simu, tangaza huyo mwingine kateuliwa, asipotekeleza hawezi kufanya nini? Kazi atafanya nini? Na niwape siri, wakati ule mimi nashinda, wakati ule nashinda mara ya kwanza ubunge hapa, mkurugenzi aliyekuwepo alikuwa amekaa na watu wawili huku kulia na kushoto. Bahati nzuri wengine walikuwa ndugu zangu. Alikuwa anapigiwa simu na mkuu wa nchi kwamba hali ikoje hapo, kuna ubishi mkubwa. Anasema kwa kweli mheshimiwa, hali ni mbaya. Sasa mimi nimekuja nimehamia hivi karibuni, sijui nitafanyaje. Yuko ukitangaza kutakuwa na madhara. Anasema watu wamekuwa tayari wako wengi wanasumbua hapa. Akasema basi basi mtangaze huyo. Na ndio maana watu tunashinda kwa nguvu ya umma. Sasa kwa nini tunaandamana? Tunaandamana, tunataka tupate katiba ambayo tutapata viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi, sio wameteuliwa na rais. Rais anateua kila kitu na wananchi mnaona ni jambo la kawaida. Rais akiteua, rais akiteua. Of course katiba hii inamruhusu, lakini tunataka katiba mpya. Tume ya uchaguzi ya hovyo. Unakumbuka wakati wa Kikwete 2015 alivyoona mambo mabaya, alimtoa mkurugenzi wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi akabadilisha mwingine katikati ya mchezo. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo. Lakini kubwa zaidi, mifumo mizima imekolapsi nchi. Hali ni ngumu, watu na maisha magumu. Tunapiga kelele, tunazunguka nchi nzima na wenzangu hawa Watanzania mtuelewi wapi, hamtuelewi. Tunazunguka na maandamano huko, watu wengine wanatushangaa. Sio kwamba hatuna akili. Hivi mnamuona Tundu Lissu hawezi kuendesha kampuni kubwa akaendelea na maisha yake? Mnamuona John Heche hawezi kuendesha kampuni yake akaishi? The fact kwamba tunaweza tukaorganize hii mipango yote hii, mnaona hatuwezi kufanya kampuni kubwa na tukafanya biashara? Tumeamua kuwa sauti ya wasiokuwa na sauti. We are smarter. We are smarter. Tuna brain, lakini tunaona yaliyo mbele. Tuna watu wako mbele ambao they cannot think, they cannot reason, they cannot question. Hali ya Mtanzania ni ngumu, pamoja na rasilimali tulizo nazo hawawezi kuipanga nchi yetu vizuri, hawawezi kusababisha kila mtu anufaike na nchi hii. Na ndio maana niwaombe Watanzania, juzi nimesema Dodoma, paka anayeota kuwa Simba aache tamaa au